Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hizi voice ambazo kaweza kuzivujisha mwanadada Mange Kimambi za wafanyakazi wa Wasafi Media wakilalamika kuwa bwana hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Sometimes inapita mpaka miezi miwili bila kulipwa mishahara zao. Hata Christmas na mwaka mpya zilipita bila kulipwa mishahara zao. Sasa Baba Levo bwana hapa naona akajitokeza kumtetea Diamond Platnumz, lakini pia watu wengine pia hapa naona wamejitokeza pia na kuanza kufunguka kwamba bwana Mange Kimambi anamlaumu vipi Diamond Platnumz wakati ye mwenyewe alisema kuwa ile media sio ya Diamond Platnumz bali ni ya Kusaga. Kwa nini asiwaambie hawa wafanyakazi kuwa wakamdai mwenye media ambaye ni Kusaga na sio Diamond Platnumz? Mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli.
Ndugu zangu, wafanyakazi wenzangu wa Wasafi Media, tuwe makini na message.
So hizi ni voice ambazo kaweza kuziposti kwenye app yake huko, na hapa anasema wafanyakazi wa Wasafi Media wasiokuwa na majina makubwa walia na mishahara kwenye grupu lao la Wasafi la WhatsApp, okay. Wanadai Diamond Platnumz anawalipa wenye majina makubwa tu ili wasimkimbie, ila wengine mishahara hadi kushikana mashati. Sikukuu Krismasi na mwaka mpya waliolipwa ni wenye majina tu, lakini wengine wamekula sikukuu bila kitu. Anasema kwamba na mwaka mpya ulifika mpaka bado mpaka mwaka mpya ulifika bado hawajapokea kitu. So wameleta malalamiko yao kwa dada wa taifa ili Diamond Platnumz aweze kuwalipa pesa zao. Sometimes huwa inapita hadi miezi miwili hawajalipwa chochote mishahara yao, ila wenye majina makubwa hawacheleweshewi hata siku moja. Diamond Platnumz walipe vijana nao waenjoy sikukuu, au mpaka waje kufanya interview kwa dada wa taifa. Na wanalalamika wanasafirishwa kwamba wanalalamika Diamond Platnumz unawasafirisha mikoani, then per diem unatoa 20,000 per day. Akaja akasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba njooni kwa app kusikiliza full audio na maelezo mengine. Baba Levo akaja akajibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba kama mfanyakazi hana jina aende media ndogo ndogo, Wasafi ni chimbo la mastaa. Kwa sababu Mange Kimambi amesema Diamond Platnumz anawalipa wafanyakazi wenye majina tu ili wasimkimbie, lakini wale wafanyakazi wadogo wadogo hawalipwi mishahara yao. Sasa Baba Levo anakwambia kama mfanyakazi hana jina aende media ndogo, Wasafi ni chimbo la mastaa. Yakaja akasema watangazaji wasipolipwa mishahara mnamchamba Diamond Platnumz. Linapokuja swala la Diamond Platnumz kujisifia yeye ni mkurugenzi anamiliki media kubwa, mnasema sio yake bali ni ya Kusaga. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo, huyu dada alituambia Wasafi sio media ya Diamond, ni media ya Kusaga. Alitupostia hadi document. Sasa kwa nini asiwaambie hawa wafanyakazi waende kwa Kusaga? Huyu akaja akasema Baba Levo, wewe piga debe tu, unalipwa nini kwa mfano? Huyu akaja akasema Baba Levo, itaje jina hiyo media ndogo. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo wewe star, kwamba Baba Levo wewe star wa wapi? Akaja akasema kwamba Baba Levo hujasema mpaka useme. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo alienda panini kama mshahara ni mdogo aondoke. By the way, sio kwamba mshahara ni mdogo lakini mshahara hautoki kwa wakati ni tofauti na kuwa na mshahara mdogo. Mshahara unalipwa kiwango kizuri na nini, lakini hautoki kwa wakati. Akaja akasema kwamba Baba Levo kama wameajiriwa kwa nini wasilipwe? Acha zako bwana. Huyu akaja akasema Baba Levo alisema Diamond Platnumz hana chake pale, sio mmiliki, vipi tena? Huyu akaja akasema pia kwamba watulie, kwani mwezi si haujaisha, mbona huku sisi tunalipwa tarehe 40 na hatulalamiki. Anasema kwamba wao unaishia tarehe 31, watulie.
Akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba tunaijua hiyo maana hujaanza leo kumchafua Diamond Platnumz tokea Hana Media. Kwa sababu kwamba simlisema Wasafi Media sio yake, mwambieni mwenye Wasafi Media awalipe sasa. Akaja akasema mbona Oscar Oscar yuko vacation? Akaja akasema elewa neno alichoongea wewe. Kasema wanalipwa wenye majina makubwa. Kwa sababu kwamba hao wasiokuwa na majina ni akina nani? Usikute ni walinzi wa kampuni. Akaja akasema pia kwamba sasa si watamjua kupitia sauti yake jamani huyo. Akaja akasema hapo sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba wanafikiri hiyo ni sauti ya mfanyakazi kweli wa Wasafi. Anasema mwenzenu anatengeneza content apate pesa. Wanafikiri ingelikuwa sauti ya mfanyakazi angeiweka hapo. Akaja akasema pia kwamba yani hii tasnia yetu ya habari bwana, tunaomba aufanye kitu kwa niaba tunaomba iundwe sheria itakayosimamia masilahi ya waandishi wa habari. Ni taaluma kama taaluma zingine, lakini kwenye maslahi hamna kitu kabisa. 20,000 per day ni saidia fundi se. Akaja akasema pia kwamba unaijua 20 per day ni kama 600,000 kwa mwezi, na ni wachache wanaolipwa hiyo kwa mwezi. Akaja akasema kwamba kwani Wasafi ya Diamond Platnumz si mnasemaga ni ya kusaga, leo mishahara hakuna, lawama anapewa Diamond Platnumz, au mimi ndo sielewi. Akaja akasema sasa wewe jina lako dogo unataka ulipwe faster kwa impact gani ulionayo? Akaja akasema pia kwamba mkalipe hapo sasa jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini zaidi ya mitandao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.